Karibu tena katika Zoom na Zu, na leo basi tunazungumzia masuala ya sio kihistoria, lakini historia na vile vile kumbukumbu za watu, jinsi ambavyo tunaweka kumbukumbu za watu au jinsi ambavyo hatuweki kumbukumbu za watu muhimu. Kuna watu ambao wanatajwa sana katika historia za nchi mbalimbali, kuna wengine hawatajwi kabisa. Kwa hiyo tunataka kujua kwa nini inatokea hivyo na utamaduni wetu hasa wa Afrika wa kuweka kumbukumbu za watu kama hao. Katika mjadala leo, afadhali tumezingatia sana jinsia. Kwa hiyo naanza na nikikutaja naomba angalau upunge tu mtu akuone. Tunaanza na Aneth Davis. Aneth Davis ni mtaalamu wa bioteknolojia, usishtuke, ndiyo ni bioteknolojia, lakini alikuwa na mradi maalum wa Wikipedia wa kuweka kumbukumbu za hasa wanawake mbalimbali ambao wanastahili kukumbukwa kwa kutokana na mafanikio ambayo amefanya. Tutajua zaidi tukizungumza naye. Kuna Esther Mngodo, na hakika wengi mtakuwa mmemsikia, ni mwandishi wa habari wa miaka mingi, The Citizen, mpaka akaja kuwa mhariri, lakini leo yuko Canada. Anafanya kazi huko. Alafu tunaye Chambi Chachage, vile vile najua si jina geni hilo, yeye ni mwanahistoria na ni blogger vile vile, lakini ni mwanahistoria mzuri sana na ameandika thesis yake ya PhD kuhusiana na Dar es Salaam. Nadhani siku nyingine tutachambua hilo. Na wa mwisho sio kwamba ndo nini, lakini ndo nilitaka nimweke mwisho, Mohamed Said. Huyu ndo mkongwe haswa, mwanahistoria na vile vile mwandishi wa vitabu. Nianze na Chambi. Nimeamua nianze na wewe Chambi. Kwa nini kuna umuhimu wa kuhifadhi historia au kumbukumbu za watu na historia zao? Umuhimu wake ni?
Asante sana Zuhura. Mimi nitaanza kwa kusema kwamba kila jamii ili iweze kusonga mbele huwa inahitaji kuwa na kumbukumbu za mambo muhimu ambayo yanaweza kurithishwa kwa vizazi ili viweze kuiga na kuyaongezea ili iweze kusonga mbele. Hivyo basi inakuwa ni muhimu sana watu kujua ni watu gani walifanya kitu gani, walitoa mchango gani, walisukuma gurudumu gani mpaka likafikia sehemu gani, ili watu waweze kuona kwamba kumbe na sisi tunaweza. Kama Zuhura alifanya vile akawa mwandishi wa habari BBC, basi na mimi naweza nikajisukuma nikawa mwandishi wa habari wa CNN au wa TBC. Kwa ufupi ni hivyo.
Labda kwa Mohamed Said, kabla hatujaendelea, kwa sababu najua kila mmoja ana watu wake wa kuwataja. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini tuangalie nyuma na kati tunasonga mbele, maisha yanasonga mbele, kwa nini lazima nijue fulani? Kila mmoja ana zama zake.
Kama hukuijua jana yako, vipi utaijua leo yako? Muhimu jana ulikuwaje?
Hapo sasa.
Na muhimu hilo tu, hakuna zaidi ya hilo. Naam,
Kwa hiyo lazima uijue jana yako.
ili uijue leo yako. Naam.
Mambo hayo nimekubali.
Chambi anacheka.
Lakini
Mm.
Esther
Alitegemea vimondo.
bwana we, naona zaidi ya vimondo.
Hapo sasa. Mm.
Esther,
Naam.
kama nilivyokutambulisha mwandishi wa habari, unadhani kwa nini hatuna desturi ya kuandika?
Kwanza kabla sijajibu hilo swali, nataka nichangie kidogo swali lako la kwanza, kwa nini ni muhimu kuwa na kumbukumbu? Nafikiri kwanza ni kitu cha msingi kutambua kwamba historia sio moja. There is always many histories. Aha.
Na historia nyingi, sio?
Kitu chochote ambacho kimetokea kinakuwa kina pande tofauti tofauti. Sisi tunaweza ikatokea ajali, lakini watu wanakumbuka lile tukio kwa namna ambayo ni tofauti kila mmoja. Kwa hiyo kwa mfano katika historia yetu sisi wa Tanzania kuna kipindi labda mfano wa vijiji vya ujamaa. Kuna taarifa nyingi zimeandikwa, vitabu vimeandikwa, lakini bado kuna uhitaji wa personal documentations, watu wale ambao walipitia kipindi kama hicho. Kwa mfano, familia moja ikielezea itakuwa ni tofauti na familia nyingine ikielezea, unaona? Kwa hiyo kutoa kumbukumbu kunasaidia kuchangia wingi ama richness ya historia.
Na huo, ngoja ngoja Esther, huu tofauti Huo utofauti familia moja elezee nyingine ni kwa sababu familia hii hairithishi kwa mwingine, si ndio?
Ndio.
Kama alivyosema Chambi kwamba ni swala la kurithishana, labda ndio maana kila mmoja anakuja na hadithi yake, sio?
Well, ndio, lakini pia kila mtu ana experience tofauti. Yaani kila mtu kile kipindi kutokana labda na mwenyewe alikuwa katika hatua gani ama alikuwa sehemu gani ya nchi, mfano anaweza akawa alipitia kitu kile kile lakini kwa namna tofauti na mtu mwingine, ndicho ninachomaanisha. Kwa hiyo kila simulizi ama kila personal account it matters, ni ya muhimu na ni muhimu sana kuchangia kwenye kapu la historia la tukio moja, labda niseme hivyo. Alafu sasa kujibu swali ulioniuliza, samahani nimeanzia mbali.
Haya, swali la pili, kwa nini hatuna desturi ya kuandika hizo kumbukumbu?
Umeniuliza umuhimu. Ndio. Labda hili jibu sijui kama ni jibu zuri, lakini kuna ile tunasema sisi ni tuko katika utamaduni wa oral storytelling, utamaduni wa kusimulia. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vimesimuliwa kwenye familia, kuna vitu vimesimuliwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine, tunakijua kwa masimulizi ya mdomo, kwa nyimbo, kwa ngonjera, kwa methali, yani vitu mafumbo ndo tumezoea hivyo.
Hivi ngonjera zipo bado eh? Watu wanafanya ngonjera eh?
Ngonjera zipo ndugu yangu, mimi mbona nimeiba sana.
Ala. Oh.
Zipo ngonjera ndugu yangu. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba nafikiri ni utamaduni ambao tunatakiwa kuujenga. Ni utamaduni ambao tunatakiwa kuujenga. Upo utamaduni wa masimulizi na sasa huu utamaduni wa kuandika yale ambayo tumepitia ni utamaduni wa kuujenga.
Sawa. Asante. Esther ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari bwana, ukimwachia mic hivi, mwandishi wa habari na mwanasiasa umekwisha. Aneth, wewe kama nilivyosema ni mtaalamu wa bioteknolojia, lakini uliamua kufanya ulikuwa unapendelea kuweka kumbukumbu.
Ndio.
Kwa nini hasa za wanawake? Kwa nini?
Aha, kwa mimi naamini kwenye msemo unaosema knowledge is power. Ukiwa na taarifa fulani na information fulani, unakuwa tayari kwenye position nzuri zaidi kufanya maamuzi sahihi, tofauti na mtu asiye na taarifa na information. Wakati nakuwa nimejikuta nasoma kuhusu sema heroes and heroines wa nje, nilikuwa sijapata mifano mingi ya watu waliofanikiwa, hasa wanawake kutoka Tanzania. Kwa wakati mimi ni mwanasayansi, kwa hiyo kwenye safari yangu ya sayansi unakuwa unajiona uko mwenyewe, na wakati mwingine hata kuimagine au kuota kufikia sehemu fulani kwako inakuwa ngumu, kwa sababu hujaona aliyetangulia kufanya. Kwa hiyo naamini tukianza kudocument kwenye maandishi, na hasa wakati hizi za digital era, tukianza kudocument kwenye maandishi, tuna document kwa ajili yetu sisi, tuna document kuwashukuru waliotoa michango mbalimbali au ku acknowledge michango yao kwenye maendeleo yetu, lakini pia ni kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Nilikuwa namwambia Chachage leo, Chambi hapa, nimesoma makala yake moja kwamba naona kama ni wizi tunafanyiwa kwa kutokuwa na historia ya watu waliotusaidia, waliotoa michango mikubwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nilianza kujiingiza kwenye kudocument sasa kwa wanawake ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika sekta mbalimbali, lakini pia wanawake ambao walikuwepo kitambo cha nyuma, kwa ajili yangu mimi mwenyewe kujifunza, kuwa inspired, kuwa motivated, lakini kwa ajili ya kizazi kijacho upate utajiri wa reference, sehemu ambazo unaweza karudi kujifunza namna ya kuwa, namna ya kufanya mambo mbalimbali, na hata pia kuepuka makosa ambayo walifanya watu wa nyuma kabla yetu.
Kabla yetu. Kwa hiyo labda basi sasa twende kwa Chambi.
Ndiyo.
Chambi, tumesikia hizo sababu zote ambazo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo nadhani tunakubaliana kwamba kuna umuhimu sana kuweka hizo kumbukumbu ambapo tunaweza tukajikosoa kwa mambo ambayo labda wao wamefanya, au tukarekebisha, au tukajifunza kwao tukafanya kama wao. Chambi, niambie nani wa kwanza ambaye unamfikiria ambaye aidha hajatajwa kabisa katika historia au ametajwa lakini unahisi bado hajatajwa vya kutosha, yani anastahili zaidi kuzungumziwa. Kwa hiyo uamuzi wako, yupi unataka kuanza naye?
Sawa sawa. Mimi nitaanza na huyu mama anayeonekana hapo nyuma yangu hapo kwenye picha, kwa sababu ndo nimetoka kuandika kumbukizi yake. Alifariki mwezi uliopita, na sijaona kumbukizi au taarifa yoyote mtandaoni, ukiacha tu taarifa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye Facebook na alikuwa mpiga picha wa Rais Nyerere Adash. Sasa kwa bahati ni kwamba mimi nilifanikiwa kushirikiana naye kuandika kitabu kuhusu Nyerere, kuhariri kitabu kuhusu Nyerere ambacho kilikuwa ni mkusanyiko wa makala za waandishi mbalimbali, na ni katika kipindi hicho ndio niligundua kwamba kumbe na yeye alikuwa ni msaidizi wa Rais Nyerere. Sasa mimi ni mtu ambaye nimekuwa namfuatilia sana Mwalimu Nyerere, kumsoma maandishi yake na historia yake. Kwa hiyo nilipigwa na butwaa kipindi hicho mwaka 2009 kugundua kwamba kumbe ukiacha Joan Wicken ambaye ndio anajulikana zaidi kama,
Ndio nilikuwa nataka kukwambia, hata mimi nilikuwa nimemsikia huyo Joan Wicken peke yake, kumbe kulikuwa na mwingine.
kwa hiyo nilishangaa sana na nikajaribu kutafuta sana taarifa nyingi kwa wakati huo mtandaoni, wala sikuzipata. Kwa hiyo ikabidi nimuulize maswali anieleze na yeye mwenye historia yake, ilikuwaje mpaka kaenda akafanya kazi Ikulu, kwa nini hafahamiki sana kama wenzake, na akanieleza. Sasa cha ajabu ni kwamba baadhi ya watu wa kizazi chake sasa waliofanya kazi naye wao wanamfahamu, lakini kizazi chetu, kizazi changu, wengi wetu nimeona wamfahamu hata baada ya makala niliyoandika kutoka, lakini hata wa kizazi cha nyuma nimeona kumbe kuna wengine hawamfahamu. Lakini kuna picha amepiga na Mwalimu Nyerere, amepigwa na huyo mpiga picha wa Mwalimu Nyerere kwenye matukio mbalimbali muhimu ya jamii. Alikuwa anakuja mpaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanya majadiliano na wanafunzi walivyokuwa wakifanya harakati zao. Mwalimu Nyerere alikuwa anamtuma aende kufanya kama majadiliano ya upatanishi na kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu niliona nianze na huyo kwa sababu ndio kwanza makala imetoka jikoni, ipo mtandao wa Udadisi, blog ya Udadisi, lakini itachapishwa vivyo kwenye mitandao mingine. Yeye ni Mtanzania mwenye asili ya Kiasia, kwa hiyo vile vile kuna hilo tatizo lingine kwamba kuna Waasia wengi tu ambao nao walishiriki kwenye shughuli mbalimbali za kupigania uhuru, za kujenga taifa, lakini hawajulikani. Wapo wanaojulikana kina Amiri Jamal, kina Nur Kasum, lakini kuna ambao hawajulikani kiasi cha kutosha kama Anwar Kasam.
Kwa hiyo unasema ulivyozungumza naye maskini kabla hajafariki, alikuambia sababu kwa nini yeye hakusikika zaidi kuliko mwenzake Joan Wicken?
Sababu mojawapo ni kwamba kwa kiasi kikubwa wafanyakazi, ya kazi alizokuwa anazifanya Ikulu, yani wafanyakazi wa Ikulu kwa kipindi cha Nyerere ilikuwa sio kipindi cha kujimwambafai sana. Kwa hiyo hujitangazi tangazi, na kwa sababu shughuli zake zilikuwa pengine sio nyingi sana kama za Joan Wicken, labda ndio maana akawa hafahamiki. Kwa sababu moja ya kazi zake ilikuwa ni mfano ni kumsaidia Mwalimu Nyerere kutafsiri mawasiliano ya Kifaransa. Sasa alikuwa anajua Kifaransa, lakini vile vile alikuwa anashiriki kwenye mikutano ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa anakutana na marais wanaotoka nchi zinazozungumza Kifaransa. Kwa hiyo ukitazama picha zake ambazo nimefanikiwa kupewa na mpwa wake na mpiga picha wa Mwalimu Nyerere, utaona kuna picha na yuko na Mwalimu Nyerere na viongozi kutoka nchi za Afrika Magharibi ambazo zilitawaliwa na Wafaransa. Na kwenye makavazi huko ya kitafiti jina lake lipo, lakini kwa kiasi kikubwa nitasema ni hivyo. Na baada ya Mwalimu Nyerere kustaafu, yani yeye aliondoka kwa sababu serikali mpya ilikuwa inataka iingie na watu wapya. Kwa hiyo karibu watu wote wa Nyerere, sio wote lakini karibu wote waliondoka. Kwa hiyo aliondoka zamani mwaka 85 akaenda kufanya kazi UNESCO huko Geneva. Kwa hiyo unaweza kuona kipindi kati ya 85 mpaka sasa kipindi kirefu, kwa hiyo ni rahisi mtu kusahaulika vile vile.
Sasa Ane, tushai kumsikia huyo au Esther?
Mimi kwa sababu hicho kitabu nimekisoma, kwa hiyo nimemsikia kupitia kitabu.
Hapana,
Sasa sisi ambao wavivu wa kusoma ndo tutakoma. Mohamed Said, bila shaka ushamsikia.
mimi nimesoma mara ya kwanza leo.
Mama mimi nimemsikia akanifahamisha chama, lakini siku moja kunazungumza na marehemu Bwana Ali Sykes akamtaja, lakini alimtaja kama ni dada yake Anur Kasam, kwa ni dada yake. Hakumtaja sana kama katika ile shughuli zake za Ikulu, Akamtaja kuwa kama dada yake Rukasa ambaye anafanya kazi Ikulu.
Mhm.
Hivyo tu. Mara mwisho moja kusikia hapa tena ndio kishafariki na Chambi akatuandikia, lakini sikuwa namfahamu hata kidogo.
Mm.
Basi nikiwa na wewe Muhammad hapo hapo, hebu tuambie wewe wa kwanza ambaye unaona ni mtu ambaye hatujamzungumzia, historia haimtambui, au hata kama tumemtambua kwa kiwango kidogo sana.
Na
Najua wewe uliandika kitabu cha Abdul Wahid Sykes, lakini sijui utaanza na yupi. Mimi nimechokoza tu hapo.
Mimi nitamtaja Idi Faizi Mafungo, kadi yake ya 5 namba 24.
Mhm.
Aha.
Chezea.
Amehudhuria mkutano wa tano wa kwanza na Todo ambaye hawakuzidi watu labda 30.
Mm. Mm.
Rudia tena jina lake tulisikie vizuri.
Huyu Idi Faizi Mafungo. Naam,
Jina lake lirudie tena vizuri.
Idi Faizi Mafungo, mzee wa Kimanyema huyu.
Idi Faizi. Aha. Tupe
Idi Faizi Mafungo, kadi yake namba 24 ya 5, amehudhuria mkutano wa kwanza wa tano. Alikuwa ndiyo mweka hazina wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, na vile vile ndio alikuwa mweka hazina wa kwanza wa tano.
Mm.
Idi Faizi wakati wa safari ya Mwalimu Nyerere, safari ya kwanza Yuno, yeye ndio alikuwa mkusanyaji fedha wa tano kwa ajili ya safari.
Chezea.
Na kuna picha utamwona kapika Idi Faizi kapiga Dodoma, yuko yeye Idi Faizi, yuko Mwalimu Nyerere, yuko Sheikh Mohamed Ramia, yuko Haruna Taratibu na yuko Mzee Sadani Abdulkador. Wakati huo ndio wanaijenga tano. Ukizama ile picha unaona watu wamechoka kwa safari.
Kwa hiyo huyo
Idi Faizi, naam,
hajawahi kuandikwa, sio? Hamna.
ushamsikia? Ushamsikia? Niambie nyinyi mshamsikia? Chachanda kamjua.
Sasa tunauliza kwa sababu wengine labda wamesoma
Simjui mie.
Chachambe Dura
vitabu wamemwona.
Ah.
Dura Chachambe kwa tunaangushana ile vurugu. Siku akaniandikia pale akasema, Mzee Mohamed, mbona mimi nafunga wewe mkono sasa vipi tena?
Hapana.
Sasa Idi Faizi yeye, tizama picha ile ya safari, ndo anamwaga Mwalimu Nyerere.
Mm.
Asimama pembeni, mkono wa kulia wa Mwalimu Nyerere, amevaa tarbush, amevaa koti na kanzu.
Mm.
Mahali popote hawamtaji. Tizama ilivyo kwa bahati mbaya, nimeweka miadi ya kwenda kumwona Idi Mzee Idi Faizi Mafungo nyumbani kwake Magomeni hapa Kondoa. Siku ya pili anafariki. Siku ya pili Faizi anafariki. Nimekwenda hata hivyo nikamwona mwanaye anaitwa Biti Idi, akanieleza kidogo habari za baba yake, lakini kitu kilichonisikitisha, wenyewe CCM hawana habari ya huyu mtu kama ndio aliyefanikisha safari ya Mwalimu Nyerere.
Mm.
Safari ya Mwalimu Nyerere zilibakia pesa kidogo zimepungua.
Mhm.
Rupia Kambona wakaenda kwa Idi Faizi nyumbani kwake, wakati anakaa Ilala, akamwambia Sheikh Faizi, tushazungumza na Mwalimu Kihere Tanga, nenda akupe pesa za kujazia mfuko wa Mwalimu Nyerere. Na hapo na yeye alikuwa mweka hazina, katoa pesa za Aljamiatul Islamia akaziingiza kwenye mfuko wa tano ili safari ikamilike. Kisha zichukua pesa, anarudi njiani, kumbe special branch toka Dar es Salaam wako mgongoni kwake. Kufika katikati ya safari, basi likasimamishwa roadblock, wakamshusha yeye, shusha chini, huko chini ya ulinzi, wakamsachi, senti moja mfukoni hana. Special branch wanashangaa, mbona taarifa za mtu wetu mtuambia kama Idi Faizi zile fedha kishachukua ziko njiani na kwenda nazo Dar es Salaam. Wakamtia kwenye malandrova yale, wakaja naye mpaka Central Police. Wakati huo Central Police iko mkabala na kituo cha reli cha treni hapa Dar es Salaam.
Wakamfanyia usaili na nini, wakamfanyia mahojiano na nini, hamna kitu bwana, akamwacha. Sasa niulize, zile pesa zilifikaje ofisi ya TANU? TANU hakuwa wajinga, TANU alikuwa watu kupanga mipango. Idi Faizi alikuwa anajua mimi kweli lazima hizi watakuwa watu wananifuata. Zile pesa alipewa mtoto mdogo akae nazo. Kwa hiyo kichekesho kuwa askari wengine na basi waanze kusearch kila mtu na katika kadogo. Zile pesa zilifika. Na kafanya mengi. Yeye Idi Faizi na ndugu yake Idi Tosiri na Sheikh Mohamed, hawa ni ndugu wenyewe wanaita cousin brothers, manake mjomba na shangazi.
Mm.
Wao ndo walimchukua Mwalimu Nyerere kumpeleka Bagamoyo Sheikh Mohamed. Hiyo 54 ile ndo TANU inaanza kuwa shekhe, huyu ndo kiongozi wetu wa TANU, tunataka huyu umtie nguvu huko chama kipate watu,
Mm.
tudai nchi yetu. Lakini popote utatafuta Idi Faizi humkuti. Na hii picha ambayo mimi ninayo ni picha ambayo imechoka, alinipa mwanaye Faizi yuko Dodoma. Akasema, bwana, hii picha ya saibu wako bwana, kama utakuitumia kwa siku utaitumia.
Inshallah.
Kama ningelijua ningeiweka hapa moyoni.
Si ndo hapo tungeiona. Unaona sasa waandishi wa vitabu nao.
Nitakurushia mwenyewe, tujue nimekufanya, nitakurushia hiyo picha.
Haya, inshallah.
Nataka mwingine?
Ngoja kwanza.
Mm.
Tunajaribu kuitafakari wakati tunakwenda kwa Anet. Tumesahau jamani mabinti. Anet, wako wewe ambaye unahisi anastahili. Sio lazima wawe zamani, maanake unaona hao wawili wote wameungana na Nyerere kiaina.
Ndio.
Lakini najua Anet wa .com, tuambie.
Aha, mimi ninao wa zamani, lakini ambaye ningependa kuanza naye ni Profesa Amelia Kivaisi.
Ndio?
Huyu ni profesa mstaafu katika idara ya Molecular Biology and Biotechnology, Kiswahili chake biolojia molekula na bioteknolojia hapa Chuo Kikuu Dar es Salaam, na ni idara ambapo nimeajiriwa na ninasoma kwa sasa. Ni mwanasayansi kwenye eneo la microbiolojia kama nilivyosema, na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye sekta ya microbiolojia nchini. Kwa mfano, yeye ndo alikuwa mwanzilishi wa idara ya molecular biology na bioteknolojia ambayo ina bioteknolojia ndani yake, na alikuwa mkuu wa idara wa kwanza idara hiyo. Na kwa mtu ambaye hawezi kuelewa, hajui vizuri bioteknolojia, anaweza asielewe umuhimu wa hii sekta. Lakini dunia kwa sasa ukiangalia kwenye sekta ya afya, kwenye kutengeneza vaccines, chanjo, kudiscover madawa, kama tunavyoona sasa hizi kuna janga la corona, biotechnology, microbiology ndio teknolojia ambazo zinatumika sana kwenye kuendeleza sekta ya afya, imeleta mapinduzi makubwa. Yeye kwa Tanzania pia alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye kufanya tafiti na namna gani tunaweza tukatumia sema waste au mabaki ya kilimo au viwanda, agro and industrial biological waste, kwamba ule mabaki yanayobaki yanabaki shambani au yanachomwa, inaleta madhara ya mazingira, lakini amekuwa kwenye kinara katika kutafiti namna gani tunaweza tukayabadilisha kwenye bidhaa ambazo zina thamani kwa binadamu. Kwa mfano kwenye kilimo cha uyoga Tanzania, kwenye kutengeneza mbolea biofertilizer, kwenye kutengeneza biogas Tanzania, amekuwa kinara sana kwenye eneo hilo. Lakini muhimu zaidi kwangu ambalo nimeliona kwake, amementa wanafunzi wengi wa masters na PhD.
Mm.
Amekuwa na mchango mkubwa kwenye kutengeneza nguvu kazi kwenye sekta ya microbiolojia na bioteknolojia Tanzania. Ukiangalia senior professors wote ambao wako Tanzania, wengi waliosoma Tanzania ambao ni microbiolojia au bioteknolojia, wataalamu wa hayo maeneo mawili, kwa kiwango kimoja au kingine wamepita mikononi mwake. Wakati naanza mimi shule hapa alikuwa pia ni profesa na alikuwa anaheshimika sana, na kwangu amekuwa kama role model, ni mtu ambaye namwangalia kujifunza kutoka kwake, hasa mimi kama mwanamke kwenye sayansi, kwenye sekta hiyo, naangalia namna gani naweza kufikia malengo nayotaka, malengo gani naweza kupanga, kumbe siku moja naweza nikawa profesa na mimi mchango gani kwenye jamii naweza nikauacha. Haitoshi peke yake kuwa profesa au kujiendeleza, lakini namna gani naweza nikasaidia jamii ni kwa njia ambayo tuseme ni meaningful. Unaweza kuwa profesa unafanya research kubwa ambazo hazirelate sana na jamii, tofauti na anafanya research ambazo jamii inaweza kuzitumia moja kwa moja kwenye mazingira yetu.
Kwa hiyo umesema
Kwa ni mtu ambaye anani inspire. Ndio.
yuko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sio?
Yes, sasa hivi amestaafu, kwa bado maprofesa bado wanabaki kwa mikataba, lakini bado yupo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Aha, unajua ni mwaka gani kitengo hicho kilianzishwa? Kama unajua, kama hukumbuki haina neno.
Sikumbuki vizuri kwa sababu mwanzo kilianza kama Applied Microbiology Unit, kilikuwa kama unit ndani ya idara nyingine mpaka walivyoenda kusoma na kutengeneza kozi, lakini nadhani darasa la kwanza lilianza 2007. Baada ya hapo ndo idara inayofanana na hii ikaanzishwa Sokoine, chuo cha Sokoine cha kilimo, na kuna idara labda vyuo viwili tu Tanzania, labda kuna kingine labda Dodoma.
Tukumbushe jina lake tena.
Profesa Amelia Kivaisi
Kirahisi.
ni dada yake pia. Kivaisi ni dada yake Profesa Tibaijuka. Kivaisi nadhani ni jina la mume wake, na mume wake naye alikuwa profesa hapa hapa idara ya fizikia. Bahati mbaya ni marehemu kwa sasa, lakini ni mtu ambaye nimejifunza vitu kutoka kwake. Na ukiangalia, ukifuta historia yake, kuacha machapisho ya kisayansi,
Nzuri, hata sijamsikia. Chambi najua atakuwa anamjua.
unaona
Yes, unaona katika sayansi tena ni
Chambi anajua kila mtu.
Anamjua, lazima anamjua.
mwanamke. Ni watu ambao
Skuli ya chuo kikuu huyo.
hatuwajui, umeelewa? Lakini nafurahi kwamba mnataja watu ambao hatuja mpaka sasa hivi, yani mmetaja watu mimi sijawasikia. Sasa
Sasa unanifanya tumbo joto. Mimi wangu sasa kama umemsikia itakuwaje?
kuna ambaye hujamsikia kabisa na ambaye ametajwa lakini anastahili kutajwa zaidi, sio kwamba anaendelea kutajwa. Haya, Esther, kazi kwako.
Ndio. Sawa sawa. Mimi wa kwanza na ambaye ningependa kumtaja ni Profesa Esther Mwaikambo, ambaye yeye ni mwanamke wa kwanza daktari Tanzania.
Oh.
Nakumbuka nilienda kuzungumza naye mwaka kama miaka 5 sasa imepita, mwaka 2015 nilikuwa na mahojiano naye. Nilikuwa ninatayarisha makala kwa ajili ya siku ya mwanamke. Na nikatoka pale niko inspired. Yaani unaongea na mtu ukimaliza unasema he, huyu mtu anatakiwa kujulikana zaidi. Unajua, yani unatakiwa ukikaa unaongea na watoto, yani ni kama vile unamuuliza 1 jumlisha 1 2, au ukimuuliza hey, mwanamke wa kwanza daktari Tanzania ni nani, anakupa jibu. Lakini na hakika sasa hivi nikienda shule ya msingi yoyote, ili jina hawalitambui. Labda kwenye circles za madaktari na medical professionals wanaweza wakawa wanamjua, lakini sio knowledge, sio yani kitu ambacho watu wa kawaida wanaweza wakawa wanaweza kujibu kwa urahisi. Sawa basi. Sasa Profesa Mwaikambo yeye ni pediatrician, daktari wa watoto, lakini amefanya mambo mengi sana kwenye profession yake, kwenye kazi yake kama daktari.
Watoto.
Amekuwa kwenye kwanza niseme kwamba CV yake kishule imeshiba. Imeshiba, alisoma Urusi miaka ya 60. Amesoma Uingereza, amesoma Marekani, amesoma hapo Mlimani pia. Amekuwa pia ni kiongozi katika chuo cha Hubert Kairuki. Amekuwa pia ni mwanzilishi wa Medical Women Association of Tanzania. Amekuwa kwenye programu za kitaifa za polio eradication, kuondoa kutokomeza polio nchini. Amekuwa kwenye miradi mingi ya kudeal na saratani za matiti. Kwa hiyo amefanya vitu vingi, amefanya vitu vingi sana. Na pia kama mwanamke, unajua ukiingia kwenye fani ambayo wengi ni wanaume, ni kama wewe unaingiza mguu alafu unasukuma mlango ili wengine wafuate. Sasa ndo mama huyu, profesa huyu, kwa sababu baada yake amekuwa kama mentor kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wengi zaidi wanasayansi na madaktari wanaongezeka vyuoni na sehemu za kazi. Na kitu kimoja ambacho nakikumbuka katika mazungumzo yangu mimi binafsi na yeye, yani nasikia raha sana kwamba nimeshafanya mahojiano na daktari wa kwanza mwanamke, yani sawa, mnaweza kuwa mnamjua, lakini mimi niliongea naye, yani sorry I'm being silly, lakini yeah. Kitu ambacho kimekaa na mimi miaka yote hii na sitakaa nisahau ni picha ambayo alinichorea kwa maneno akinisimulia baada ya yeye kupata udaktari, sasa kurudi uraiani, sasa kuanza kazi, jinsi ambavyo watu, wananchi, wagonjwa walikuwa hawaelewi. Daktari walikuwa wanamuita muuguzi, yani nesi.
Lakini ilichukua muda kwa watu kuanza kumuita yeye daktari kwa sababu hamna madaktari wanawake, unaona. Kwa hiyo alifanya uthubutu fulani, akaamua kubadilisha historia na yeye.
Yeah.
Kumekuwa kuna maandiko hapa na pale, like articles fupi fupi zimeandikwa kuhusu yeye, lakini nafikiri ni moja ya watu ambayo kwa hakika anatakiwa kuandikiwa, yani tuandike kuhusu yeye kwa wingi zaidi ili watu wamtambue, wamfahamu. Unajua ni kama vile unataja Isaac Newton, watu wote wanamjua Isaac Newton ni nani, unajua, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo hata nikisema Profesa Mwaikambo, tunatakiwa wote tumjue Profesa Mwaikambo.
Angalau Profesa Mwaikambo nishamsikia, angalau hapo nimeamulia.
Na mimi pia.
Unaona sasa?
Sio vya kutosha. Sasa kwa mfano wewe hapo umetoa maelezo, unaona sasa kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui, angalau jina niliwahi
Umeshalisikia.
kulisikia. Kwa hiyo haya, Chambi, tunarudi kwako.
Nashukuru.
Mtu wako wa pili ambaye unaona anastahili kutajwa leo kwenye Zoom na Zu. Hatajwi sana au anatajwa lakini si vya kutosha.
Sawa sawa, nilikuwa napata shida hapo kuchagua mtu gani kichwani, lakini nikasema ngoja tu niende kwenye huyo
Kuna mtu msipomtaja kwa kweli
Kaka Chambi, umesahau.
nilikuwa nimemsahau, kwa sababu inawezekana sio mtu muhimu, lakini kwa
Kaka Chambi hajatuambia,
sababu ninaona kwamba
Kaka Chambi hajatuambia kwamba picha iliyoko nyuma yako, picha iliyoko nyuma yako ndio ya Anna Kasam akiwa na Mwalimu Nyerere. Mimi nimetambua kwa sababu nimesoma, lakini hujataja. Kwa mtazamaji anaweza asielewe.
ametaja na aligeuka kabisa. Labda ulikuwa na macho umeyapeleka sijui wapi.
Aha, nilipitwa.
Taja kabisa. Lakini asante Anna kwa kutukumbusha.
Mtandao ulipotea.
Nitakuwa mtandao ulipotea.
Haya. Ehe, Chambi, mtu wako wa pili.
sawa. Mimi nina changamoto ya kuchagua nani wa kumuongelea. Kwa hiyo nitawataja tu watu wangu kwa wote, alafu ni watakaosahaulika mtajua angalau watu gani nilikuwa nimepanga kuwaongelea.
Taja mmoja bwana.
Kwa hiyo nilikuwa nimepanga kumuongelea Anna ambaye nimeshamuongelea kidogo, ni kidogo sana, ndio maana napendekeza mkasome makala ambayo hamjaisoma. Nikawa nataka kumuongelea Lucy Lameck, Bibi Titi Mohamed, Joseph Lupembe na mtu mmoja anaitwa Martin Kayamba. Hawa wengi wao ni watu wa zamani na watu waliosoma historia za zamani wanawafahamu, lakini mimi napenda kuwataja kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo nilikutana nayo wakati nafanya utafiti ambayo yalinipa ukakasi wa moyo. Sasa nitaanza na Joseph Lupembe tu kwa sababu sasa hivi naona kuna kizazi kipya cha mambo ya ujasiriamali, watu wanafundishana ujasiriamali, kana kwamba hamna historia ya ujasiriamali Tanzania. Sasa Joseph Lupembe alikuwa ndo Mwafrika wa kwanza au mtu mweusi wa kwanza, Mtanzania mweusi wa kwanza kuwa makamu wa rais na rais wa jumuiya ya wafanyabiashara ya Dar es Salaam, ilikuwa inajulikana kama Dar es Salaam Chamber of Commerce. Kabla yake kuna wakati vivyo kulikuwa na Mtanzania mwenye asili ya Kiasia, Sandi Chande, ambaye anajulikana, ambaye naye aliwahi kuwa rais. Lakini mtu wa kwanza kabisa mweusi kama tunavyosema au Mwafrika alikuwa ni huyo Joseph Lupembe kwenye miaka ya 60. Na kipindi hicho kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia mfumo wa vyama vya chama kimoja, kuna wakati walikuwa na watu wanaitwa wabunge wa kitaifa. Yaani ulikuwa unahitaji kuwa na jimbo, yaani unaweza kuwa unawakilisha sijui vijana au taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kuna kipindi naye alikuwa akawa ni mbunge ambaye alikuwa anaenda huko bungeni kwa kiasi kikubwa alikuwa anasimamia hoja za sekta binafsi. Kwa hiyo kwangu nimeona nimeongelee huyo, yupo kwenye tasnifu yangu hiyo ya uzamivu PhD ambayo iko mtandaoni. Lakini nadhani ni jambo jema kwa au kizazi cha sasa ambacho kinajifunza mambo ya ujasiriamali kuangalau kurejea hizi harakati za wajasiriamali waliopita, waone walikumbana na changamoto gani.
Kwa hiyo ujasiriamali ulikuwepo, kulikuwa na utetezi maalum mpaka ndani ya bunge, sio?
Na Joseph Lupembe ndio. Alafu wakati huo hiyo chamber hiyo Dar es Salaam Chamber of Commerce kila mwaka alikuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa anatoka serikalini. Mara nyingi alikuwa ni waziri wa viwanda. Saa zingine walikuwa wanapata mpaka mawaziri wakuu. Kawawa alishawahi kwenda kuongea nao, Waziri Bomani alishaenda kuongea nao. Na ukisoma mijadala ya kipindi cha ujamaa unaona ilikuwa ni mijadala ya moto moto kwenye mafaili yao.
Kwa sababu serikali ilikuwa kwa kipindi hicho ilikuwa kama inaleta, mnasemaje, hoja tata. Kwa hiyo serikali inasema ni ujamaa sasa, hatutaki mabepari, hatutaki sekta binafsi, lakini hapo hapo bado ikiongea na watu wa sekta binafsi inasema bado tunawahitaji.
Mhm.
Kwa hiyo ni mijadala mizuri ambayo inakupa picha yani ya historia ya sekta binafsi na ubepari kwa ujumla nchini Tanzania, hasa katika kipindi hicho ambacho huyo Joseph Lupembe alikuwa ni kiongozi. Na hii Dar es Salaam Chamber of Commerce ilianzishwa kwenye wakati wa ukoloni, na marais wake wote walikuwa ni wazungu mpaka alipokuja huyo Sandi Chande, alafu baadaye akaja huyo Joseph Lupembe.
Haya, wala siulizi kama mlikuwa mnamjua wengine au hamumjui. Manake tutakuja kuadhirika sana hapa. Mohamed Said, mtu
Naam.
wako wa pili.
Mtu wangu wa pili anaitwa Ali Msham.
Mhm.
Ali Msham siku moja akapita ofisini kwa Mwalimu Nyerere, New Street pale. Kuingia ndani mle akamkuta mwalimu amekalia fanicha hiyo haitizamiki. Akamwambia mheshimiwa, siku hizo mwalimu akamwambia mheshimiwa, wewe rais wetu wa tano, hivi Waingereza wakiingia hapa sisi kwa kichekesho. Ali Msham alikuwa kijana kutoka Kilwa. Yeye tano inaanzishwa, kafungua tawi lake la tano nyumbani kwake. Hapa mtaa huo unakuja kwangu, mtawajaribu hapo. Yuko sio ukija atakupitisha hapo uone na uione nyumba yake ilivyochoka.
Kabisa.
Basi akaenda kwa yeye, alikuwa fundi seremala. Alikuwa na kiwanda chake Kariakoo mbele ya ile barabara ya Kariakoo, ndio kwa ofisi ya tano mbele kule karibu na Kibambao. Akaenda akachonga furniture, akanunua na saa ya ukutani. Akamwambia mwalimu, sio mtamwonyesha, akamwambia mheshimiwa, siku fulani uje, kwanza uje kwenye branch yetu ya tano, tawi letu ya tano ulione, tutakusanyika pale tukukabidhi hizi samani za ofisi yako zenye hadhi. Basi mwalimu akaenda pale, yeye
Inakatakata tena.
ya Sheikh Suleiman na mimi watu wake umenipa jumla ya picha 11. Kwa sababu siku moja walisikia mimi nazungumza mbele za tano, akaja mwalimu mmoja pale Abdurrahman akasema, Muhammad unazungumza mbele za tano, mimi sisi baba yetu ndio mtu wa kwanza kuanzisha nani tawi la tano hapa, mbona hujamtaja? Nikamwambia simjui. Akasema tazama picha hizi, na hizo picha alipiga mzee mmoja wa Kinyasa anaitwa Mzee Mzoya. Picha zimepigwa mwaka 55. Ukizitizama Tanzania zilikuwa kwenye maktaba.
Mm.
Akaja mwalimu hapa, na ziko picha nasema nitakurushia hizo picha uzitizame, unaweza ukazingiza utajua mwenyewe. Huyu bwana Ali Msham, mtaa wake leo unaitwa Jaribu. Najiuliza kila siku, Jaribu ina maana gani? Huyu mtu alijitolea kiasi hiki, kwa nini huu mtaa haupo jina lake? Hakumaliza hapo mwalimu mwaka 55 baada ya kutoka Umoja wa Mataifa na cha kazi, akawa anakaa nyumbani kwa marehemu Abu Sykes. Mama Maria akaona lazima na yeye ajihangaishe, siku ile tayari ana shida, hawana mapesa hivyo, ajihangaishe. Akafungua kiduka kidogo cha mafuta taa mtaa wa Mchikichi na Livingstone, na mashoga zake pale jirani alikuwa Bitatu binti Kisusa, alikuwa Mwalimu Sakina binti Arabu na Mwalimu Fatina binti Arabu. Hawa ndio walikuwa watu wake. Wakafungua kile kiduka, na hawa ndio wakamsaidia mwalimu nani Mama Maria pale kupata watu wa kununua mafuta yake. Sasa mwalimu alipoondoka kwa Abu Sykes, sasa anakuja kukaa Magomeni, hawezi kila siku anatoka kwa basi mpaka yako, na alikuwa na watu wadogo, shida. Mzee Mshama akisema, akamwambia Mama Maria, mimi nakufungulia duka lako hapa ofisi ya tano, pembeni nafungua duka, weka duka la mafuta taa. Lakini walianza na biashara yale mafuta yanatiwa kwenye kwama, unapita zamani kwa cha kuni, kwa cha mkaa, kwa cha nani, hata vifuu hivi, lazima utie umwagie mafuta kidogo. Ilikuwa biashara.
Iliposimama sasa ndio duka likawa bado.
Mm.
Sasa unasema watu kama hawa walijitolea wakati ule, na nazo picha, Mshamu yupo uani kwake na wanachama watano, na Bi Titi Mohamed yupo na binti yake mdogo mwanaye Halima, wamo ndani. Anaonyesha simu, namuona huyu, namuona huyu mama yangu, namuona huyu, namuona huyu mama fulani wakanyumba alifariki, namuona.
Mm.
Nasema sasa sisi tuna historia gani sisi? Historia gani? Hawa watu fikiria 55, 54 anatoa nyumba, hachukui kodi kile chuo mpaka leo nyumba yake huko.
Mm. Mm.
Watu wa Mwalimu Nyerere walikuja hapa kutizama ile nyumba. Mimi nawaambia twendeni pale mkaiona nyumba, na mwalimu akijiona vizuri sana na Ali Mshamu.
Mm. Mm.
Sasa huyu ndo mtu wangu mimi wa pili ambaye kwa kweli nasikitika kwa Ali Mshamu leo hata mtale afanyia harakati za kuleta uhuru nchi hii.
Naona kuna mengi nadhani tuna wajibu wa kufanya ili hawa watu na mengi kwa hakika sana sana.
Kabisa kabisa, inasikitisha wallahi, inasikitisha.
Aneth, na muda mbona kama unakimbia? Aneth, mtu wako wa pili eh?
Ndio.
Hapa nina
Mtu wangu wa pili pia ni profesa.
Ana tena maprofesa tu, tena maprofesa,
Ni profesa mwanamke.
nakwambia, hiyo PhD lazima, hiyo PhD lazima ifanye kwa hali hiyo.
watu wa vitabu hao.
Ehe, tuambie, hatuna neno.
Anaitwa Profesa yeah, anaitwa Profesa Veridiana Masanja. Ni mwanamke wa kwanza Mtanzania kupata PhD kwenye hisabati na
Mhm. Wow.
Wow.
aliajiriwa Chuo cha Salaam. Ndio.
Mm.
Ya, naye anaenda sawa sawa na Esther Mwaikambo, kila mtu ana ya kwanza ya kwake.
Mm.
Aliajiriwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alipofanya kazi. Baada ya muda akafanya kazi Nelson Mandela, kilicho kiko Arusha, chuo cha sayansi ya teknolojia, na kwa sasa ameajiriwa Chuo Kikuu Rwanda ambako anafundisha, lakini pia ana position nyingine za majukumu ya kiuongozi. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekigundua kwake, na nilikutana naye mara moja hafla, amekuwa mstari wa mbele sana katika kuwainua wanawake wengine kufikia sehemu ambazo wanahisi wao hawawezi kufika, na ni mtu ambaye bado anajulikana kitaifa na kimataifa kwenye mchango wake kwenye hisabati na mambo ya wanawake. Lakini ukiamua kumsoma leo, ukiingia kwenye mtandao, habari zake sio nyingi, sio za kutosha kama mchango wake aliouweka yeye kwenye jamii.
Mm.
So huyu ni mtu wa pili ambaye kidogo pia nilishawahi kuandika kuhusu yeye kwenye kuimprove makala zake za Wikipedia.
Mm.
So huyu ni mtu wangu wa pili.
Asante. Hisabati hiyo namwachia tu, sina neno kwa kweli.
Kizura,
Naam. Ehe.
kwa kuwa hapa ametaja maprofesa, kama mimi nitafunga mdomo wangu sitopata usingizi.
Mm. Mm. Eh. Ehe.
Mimi nina kaka yangu anatoka yeye, azaliwa mimi,
Mm.
Naam.
anaitwa Profesa Charles Mgone, profesa wa genetics.
Mhm.
Mimi sitaki kusema sifa zake hapa, lakini nishakupa jina.
Eh.
Ingieni kwenye Profesa Google, muulizeni Profesa Charles Mgone ni nani?
Kazi Mgone.
Youngest
Niandike chini.
ever professor wa genetics.
Genetics.
Asante.
St. Joseph Convent pale alikuwa kwenye Rolf Anna, Cambridge 1, Mathematics 1, Biology 1, Physics 1, English 1.
Nasema hutaki kueleza sana.
Nimekupenda, siongezi zaidi, siongezi zaidi, siongezi zaidi.
Mashallah. Nikwambia nini?
Kaka yangu mimi, my half brother, anatoka yeye
Chezea.
Chezea.
Safi.
kasomesha Glasgow pale.
Haya, Mohamed Said.
Maka nikinyamaza kimya kama kangu sasa, Mohamed, watu wanatamba wewe, mimi kaka yako hata unihitaji vipi wewe?
Ulipewa nafasi hukumtaja mwenyewe, umetaja wengine.
Ingawa mwenyewe ni mtu apendi sana publicity. Mwenyewe huwa hapendi.
Esther, Esther, haya zamu yako Esther.
Ndio. Mwenzangu wangu sio profesa tena lakini huyu.
Esther nimempa hiyo.
Yoyote, yoyote.
Haya, najua umesema muda unatupa mkono, kwa hiyo nitajaribu kuwa very brief. Huyu wa kwangu anayefuata, mimi ni mwandishi wa habari lakini pia ni mshairi.
Mm.
Kwa hiyo huyu lazima nikafikiria, hebu mshairi gani namuona ambaye anatakiwa apewe jina kidogo tumnyambafai hapa.
Ehe.
Na ukiongelea kwenye ushairi Tanzania, kila mtu atakutajia Shaban Robert, kila mtu anamjua Shaban Robert.
Naam.
Lakini wapo wengine, na tunaye mzee wetu anaitwa Haji Gora. Yeye amezaliwa Zanzibar. Amezaliwa Zanzibar mwaka 1933, na yeye pia nimebahatika kukutana naye na kuwa na mazungumzo naye, kuhojiana naye kuhusu maisha yake.
Amefanya shughuli nyingi tofauti na hizo za sanaa. Ameshakuwa baharia, ameshakuwa mvuvi. Na pengine nilikuwa najaribu kuangalia online, watu wengi hawajui, lakini ameshawahi hata kufanya kazi za ndani. Aliniambia alifanya kazi za ndani kwa mama wa Kihindi, lakini siku ya kwanza kaanza kazi akaambiwa, Haji, shika fagio. Akashika fagio. Kushika fagio akaambiwa, Haji, angalia mtoto. Akasema siwezi. Kwa hiyo siku hiyo hiyo akaacha kazi.
No. Haji.
Yeah, lakini kazaliwa kwenye familia ambayo kulikuwa kuna wake wanne na yeye mwenyewe akaja akaoa wake wanne. Na mpaka sasa hivi ni mtu mzima kweli, yani anakaribia umri miaka 90. Mbona unacheka tena Zura?
Nimependa hiyo wanne na yeye akaenda wanne, safi kabisa.
Hivyo hivyo ndio inavyoelekea. Yeah, na shairi lake ambayo inafahamika sana ni Kimbunga, ambao ilo shairi lilitoka ama liliandika mwaka 1994, lakini anazo kazi zingine, na nilitaka kwamba nimtaje yeye na nimhighlight kwa sababu unakuta watu wengi tunasubiri labda apite, yani labda aondoke, afariki, ndio unaanza kumsikia fulani fulani fulani. Anapewa heshima labda kwenye nchi ama kwenye historia. Lakini kwa kweli Haji Gora pia ni mshairi ambaye kila mtu kama tunavyoimba Shaban Robert, Shaban Robert, na yeye ni mmoja wa washairi ambao amefanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 40 amekuwa akiandika ushairi. Anatakiwa apewe heshima yake kama mshairi. Kwa hiyo mimi huyo ndo mtoto wangu wa pili, Bwana Haji Gora.
Haya, Chambi, nitakuchagulia mtu wako wa tatu sababu nataka umzungumzie.
Dakika moja, dakika moja, Bibi Zura. Dakika moja, dakika moja tu.
Ehe.
Huyo mzee Gora ameandika kitabu na Ali Saleh. Nimeshangaa kwa nini hakutaja.
Hivyo.
Ameandika kitabu na Ali Saleh na kabla kama iliyopita hivi. Na kumaliza nitakwambia hivi, nakupa ubeti mmoja tu wa mwisho wa Muyaka bin Haji, anasema mbona umeghafilika kwa jambo lisilo shaka. Asante.
Basi Mohamed Saidi, kwa kifupi tu kabla sijaenda kwa Chambi.
Nashukuru.
Esther ametaja sana Shaban Robert, anatajwa, lakini tunamjua Shaban Robert vilivyo. Unadhani imetosha?
Hapana.
Pamoja na kwamba tunajua tu Shaban Robert mshairi nini, lakini tunamjua haswa Shaban Robert.
Haitoshi. Haitoshi, haitoshi. Warusi wanamjua Shaban Robert kutushinda sisi wenyewe. Kuna shairi aliwaandikia Warusi baada ya vita vya pili vya dunia. Lakini tuendelee. Hiyo itakuwa siku nyingine tena hiyo.
Haya, na mimi naona Chambi, mtu wako watatu, naomba tafadhali umzungumzie kati ya wale uliowataja, kwa sababu juzi umetoka kuandika nani kuhusu yeye, kwa hiyo nadhani ni haki kumzungumzia, na tunajua hazungumzwi vya kutosha.
Sawa, najua muda umetutupa mkono, lakini naomba nigusie, kabla sijajibu nigusie kidogo kuhusu Shaban Robert, kidogo sana. Ni kwamba wakati nafanya utafiti wa tasnifu yangu nilikutana na makabrasha mfano ya mikopo ambayo Waafrika walianza kupewa wakati ukoloni ulipokuwa unakaribia kuisha.
Ndio.
Wakoloni walianza kujaribu jaribu kuwa wazuri wazuri kwa Waafrika, wakawa wanatoa mikopo, na nilikutana na jina la Shaban Robert, alienda kukopa, na kama sikukosei, yeye alikopa kwa ajili ya vitabu vyake, sio kwa ajili ya biashara. Na Profesa Mugiabuso Mulokozi na wenzake wamekuwa wanajaribu kukusanya baadhi ya barua na makala za Shaban Robert ambazo zilikuwa hazijachapishwa. Wameshatoa toleo la kwanza, lakini aliniambia kwa kwenye mchakato wa kutoa toleo la pili. Kwa hiyo ni kweli kuna mambo mengi ambayo hatuyajui, na nasikia kaburi lake nalo ni kama limesaulika saulika huko lilipo. Kwa hiyo pengine inabidi tuongee na watu wa Wizara ya Maliasili na Kumbukumbu za Kitaifa, kwa sababu hizi ndio hazina za taifa. Sasa nikirudi kwenye mtu huyo wa tatu nayemsema, naomba tu niwaunganishe wawili kwa sababu historia zao zilikuwa zinaenda pamoja. Bibi Titi na Lucy Lameck. Kwa hiyo ni kweli tumeandika, mimi na Jacqueline Mgumia tumeandika makala ndefu kuhusu Bibi Titi. Na katika ule utafiti kitu ambacho nilikuja kushangaa ni kiasi gani mfano hotuba za Bibi Titi za bungeni hazijafanyiwa mfano uchambuzi wa kina, hazijanukuliwa vya kutosha na wanaharakati mbalimbali, wakiwemo wanaharakati ambao wanatumia jina lake kufanya harakati au wanamtaja yeye kama ndio mtu ambaye anawahamasisha au anawatuhamasisha.
Ukitazama yani inaonekana Bibi Titi alikuwa mbele sana kwenye harakati za usawa wa wanawake. Unakuta kuna hotuba zake alikuwa anasema wake sawa kwa waume, na wahimiza wanawake tu kwamba kazi zao, yani sehemu yao sio jikoni tu, wanatakiwa watoke, waelimike, waingie kwenye shughuli zingine mbalimbali. Lakini kitu kingine ambacho pale mwanzoni nitumia neno ukakasi wa moyo, kilinipa ukakasi wa moyo ni jinsi ambavyo Bibi Titi alifanyiwa figisu figisu kwenye uchaguzi wa ubunge wa mwaka 65, ambao na yenyewe sioni kama imepewa kipaumbele sana kwenye chambuzi za siasa, sasa migongano ya kisiasa ya kijinsia na kadhalika. Na tuliweza kuona kwenye utafiti wetu kwamba kwa wiki takriban 3 au 4 kulikuwa na makala zinatumwa kwa mhariri za kumshambulia Bibi Titi kipindi hicho cha uchaguzi mpaka akuweza kushinda ule uchaguzi, na visingizio vingi ambavyo watu walivitoa kwa ajili ya Bibi Titi kwamba hafai kuendelea kuwa mbunge wa hilo eneo, ni vitu vile vile ambavyo viongozi wengine nao walikuwa navyo. Yani alikuwa ni kiongozi wa kitaifa ambaye alikuwa anashughulika na nchi nzima, lakini alikuwa na jimbo lake ambalo alikuwa Dar es Salaam, na walikuwa kuna viongozi wengine wa kitaifa. Kwa hiyo mimi nadhani hizi ni baadhi ya mambo ambayo yamemtokea Bibi Titi ambayo anatakiwa yaandike kwa kina, yasome kwa kina. Pengine mfano hotuba zake za bunge zinatakiwa zikusanywe, ziwe kwenye kitabu kimoja, watu waweze kuzisoma, waweze kuzichambua. Sasa Lucy Lameck hapo nitamchomekea tu kidogo. Yeye ukakasi
Hapo kabla hujaingia Lucy Lameck, kwa jinsi ulivyosema kwamba wiki 3 mfululizo kulikuwa kunaandikwa makala tuseme za kumponda Bi Titi. Kwa hiyo inaonekana Bi Titi alikuwa na nguvu mno, maanake inaonekana hapo nguvu kubwa sana imetumika kummaliza fulani, sio?
Yes.
Kiukweli ni kwamba ukisoma magazeti na taarifa za kati ya mwaka, tuseme kati ya mwaka 1955 mpaka 1965, mimi binafsi naamini hakukuwa na mwanasiasa ukiacha Nyerere labda ambaye alikuwa ni namba moja Tanzania, ni kwa kujulikana, kwa kuwa na mvuto zaidi ya Bibi Titi. Yani ukitazama hata jinsi alivyokuwa anaripotiwa. Kwa hiyo mimi naona kweli kwa mtazamo wangu na Mohamed Said, sijui labda na mtazamo tofauti, ni kwamba kweli alikuwa na nguvu sana, na ni kweli hizo zilikuwa ni barua kwa hariri, lakini kama unavyojua mhariri naye ana nguvu ya kuamua barua inapita au ipiti.
Chambi, Chambi,
Kwa hiyo barua zinapopita kila wiki za kumponda Bibi Titi, naam.
Chambi, Chambi. Bibi Titi katika tano walikuwa wasemaji wawili, tano nzima ile, nchi nzima, Tanganyika nzima. Namba moja mwenyewe Mwalimu Nyerere, namba mbili Bibi Titi. Bibi Titi, Mwalimu alikuwa wako chini ya jukwaa, Mwalimu hana cha kusema. Naomba Titi, hebu panda wewe bwana uzungumze. Titi anasimama jukwani anazungumza. Akimaliza Titi kuzungumza, Mwalimu anapata Q, CUE. Anapata Q kwa hotuba ya Titi, yeye anakuwa kuendeleza. Bibi Titi alikuwa na nguvu, ndio mtu ambaye alikuwa anaweza kumkabili Nyerere akamwambia chochote. Titi mkutano wa Tabora kura tatu, Mwalimu alikuwa hali chakula, akamfuata akamwambia nini? Nini nasikia wewe ule chakula? Watu wamemwambia huko uani, Titi huko Nyerere hataki kula chakula, tunaogopa huyu mtu anakuja kuumwa, mkutano utakwenda hivi. Nini? Anamwambia nini? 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 Nasikia unataka kula wewe. Unaogopa kufungwa sio? Maana aliuona ule moto, so Nyerere akajua hiki chama kitavunjika hiki. Nini unaogopa kufunga? Mwenzako Kenyatta ameshafungwa kule. Mwalimu anamjibu Titi, basi bwana, kwa lazima wote tufungwe. Alikuwa that strong. Na hiyo nasema hiyo figisu figisu, Kiswahili chenu vijana siku hizi, ni kuwa alimkabili Nyerere ndani ya halmashauri kuu ya tano. Kulikuwa tatizo lililotoka, lakini tufunike kombe mwanadamu. Akamwambia, sikiliza bwana, kama kuna makosa hapa, hao waliokosa waletwe wahukumiwe, silete maneno hivi hivi. Pakatokea mabishano ya Kiswahili baina yake na Nyerere. Akamwambia Nyerere, sikiliza, mimi siwezi kuogopa wewe, mimi namuogopa Allah. Hiyo ilikuwa 63. Kuanzia siku hiyo Mwalimu akumtizama Titi kwa jicho jema. Basi natosha hiyo.
Na imetosha kweli. Haya, ndo tunamalizia hivyo, naona story ndo zinanoga. Lucy Lameck, najua una hamu ya kumzungumzia na Lucy Lameck.
Sawa. Sasa kama nilivyosema, nilikuwa nataka niwaongelee kwa pamoja, japo sitamuongelea sana Lucy Lameck, ni kwamba ukitazama yani hawa wote walikuwa ni wale sasa hivi tunaita manaibu waziri.
Lakini kule zamani naona kwenye Kiingereza walikuwa wanatumia kitu kama junior minister au waziri mdogo. Kwa hiyo hawakuwa mawaziri kamili. Kwa hiyo mimi kinachonisikitisha ni kwamba ukitazama mfano Lucy Lameck, kiwango cha elimu alichokuwa nacho kilikuwa ni kikubwa sana kwa kipindi kile.
Ndio.
Alisoma Ruskin College ambao ni sehemu ya chuo kikuu cha Oxford. Vyuo vikuu hivi vya Oxford na Cambridge ni mkusanyiko wa college wa vyuo vidogo mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa Ruskin College na aliweza kwenda kusoma vile vile Marekani kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa kwa viwango vya wakati ule, sio kwa wanawake tu lakini hata kwa wanaume. Ukitazama baraza mfano la Nyerere, baraza la kwanza la Nyerere, yani alikuwa ni, yani huwezi ukasema kwamba alikuwa hajasoma kama wengine. Kwa hiyo unapokuta kwamba wote waliwekwa katika nafasi hizo za manaibu wa waziri, na kwa uelewa wangu, kumbukumbu zangu, hawakuwahi kupanda na kuwa mawaziri kamili kipindi hicho. Yani naona ilikuwa ni sehemu ya huo mfumo dume ambao pengine ni vizuri tukiuchambua. Sasa hapo kwa Lucy Lameck kinacholetea ukakasi vile vile ni kwamba kamtaa alikopewa. Najua Mohamed Said ana hizo harakati zake za watu kupewa mitaa, lakini mitaa vile vile kuna tofauti kati ya mtaa na barabara. Kwa hiyo Lucy Lameck kapewa kamtaa fulani kadogodogo pale kati ya kwa Mwinyi, kwa Warioba, sijui kwa Nyerere. Ni vigumu sana kwa kweli watu kumfahamu sehemu yake ya historia. Kwa hiyo pengine labda itakuwa na mtaa mkubwa, au hata kama mtaa ni huo huo basi pale labda kuwekwe sijui ni bango au ngao. Unaona nchi zingine kuna kuwa na ngao pale ya mtu fulani na historia yake na vitu kama hivyo.
Au kwa sababu alikuwa ni mwanamke labda wa kwanza, sina uhakika kama kuwa na elimu kubwa kama hicho, basi kuna shule ingeitwa shule ya Lucy Lameck.
Mm.
Unajua ndio vitu kama hivyo, kutokana na elimu aliyokuwa nayo watu wanakumbuka. Sijui tufanye nini, dakika zimeisha, lakini Mohamed Said, kwa nini?
Sura, dakika moja tu.
Ehe.
Naomba dakika moja tu.
Naam.
Lucy Lameck wampe mtaa mkubwa Moshi, wampe na mtaa mzee Yusuf Olotu ndio alimuibua Lucy Lameck, wampe mtaa Halima Selengia, wampe mtaa na Bi Mama Maalim. Hao ndio walikuwa akina mama walionyanyua TANU Tanganyika nzima. Hakuna chama cha branch ya TANU iliyonyanyuliwa na wanawake kama ya Moshi.
Mm.
Chambi, hiyo kazi nakupa ufanye utafiti.
Chambi kazi nayo.
Chambi, kazi umepewa.
Mimi ambacho kilinitia uchungu ndio ilikuwa sijui namhadithia nani, wakati kuna wakati ofisini hapo BBC walikuwa wameanzisha kitu cha kuweka taarifa za wanawake mbalimbali kwenye Wikipedia. Kwa hiyo mimi hata sikucheki, nilijua kabisa Bi Titi anajulikana na mimi ndo nimechaguliwa kwenye idhaa yetu. Kwa hiyo kwa sababu unatafuta taarifa alafu unazijazia. Si nikaandika Bibi Titi.
Mm.
Sioni kitu Bibi Titi. Kuna kitu kamoja kakaja kakapita shasha. Sijui niseme nini. Hapo ndo nilipogundua kwamba hatuna taarifa za kutosha za watu muhimu.
Mm.
Ndio nilipojua Bi Titi hatajwi kisawasawa. Sasa kwa kumaliza kidogo, naam.
Bizura Bititi alikuwa anasimama kwa jukwaa na kusema, Waingereza tunakuambieni ondokeni, nyinyi hamjui kukataliwa, nyinyi hamna kwenu.
Mm.
Nyerere kwa zungumzi lugha hii, yeye alikuwa haumi maneno, ondokeni nyinyi hamjui kukataliwa, hapa kwenu mnang'ang'ania, nendeni kwenu mtuachie chetu.
Mm.
Alikuwa mwanamke hodari, shujaa.
Wow.
Kwa
Safi kabisa.
Shamaliza.
hiyo kwa kuwa ndo tumebakiza dakika moja tu, dakika moja. Haya,
Tumalizie tu. Yaani kwamba tufunge.
tufunge tu, lakini nilikuwa na swali moja tu, nilisema tufanyeje? Maanake wote mliowataja hatufundishwi mashuleni, kitu gani kifanyike?
Mm.
Nani anataka kuidandia mara moja, sekunde 30? Chambi, unajibu?
Nimepita ofisi ya CCM pale Lumumba.
Naam. Naam.
Hawa wote tuliwataja watu wakubwa wamefanya makubwa, hata picha zao hakuna. Fedheha kubwa hiyo.
Mm.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa hiyo ni desturi tu, ni
Wote ingia ofisi ya TANU, utaingia ofisi ya CCM usione picha ya Busachi, usione picha ya Busachi pale. Kweli inafaa hiyo? Kadi yake namba 3, kadi ya namba 2 Ali Sachi, namba 1 Mwalimu Nyerere. Usione picha za watu pale. Hii maana gani? Hamtaki historia, na ndio historia yenu.
mtihani.
Mm.
Mtihani mkubwa.
Shukran sana, shukran sana Mohamed Said, mwanahistoria na mwandishi wa vitabu, Aneth David ambaye ni mtaalam wa bioteknolojia, lakini kama mlivyosikia mambo anayaweza zaidi ya hayo. Esther Mngodo ambaye ni mwandishi wa habari na vile vile mhariri, na mmemsikia hajaandika ndio kitabu lakini ameandika, yani hivyo. Chambi Chachage mwanahistoria na vile vile blogger. Ni nini tunasema mwana blogger eh? Shukran sana, asanteni sana.
Kila kipindi naona kama inatakiwa kuwe na part 2. Shukran.
Asante.